Tumemaliza.
Mm.
Nimemisi sana swala la nani bandari, alafu nimemisi sana swala la uteuzi kwenye bandari, bado sintofahamu.
Ah, eh, eh. Kwa sekunde kadhaa lakini hapo.
Tutapita huko, alafu kwenye uteuzi nasikia majina ya watoto wa vigogo wengi sana wameteuliwa.
Eh.
Mimi natamani ningechangia hilo, lakini hasa hayo mawili
Eh.
Mwanasheria yuko mbali.
yote.
Maana huko mimi nimepita pita huko.
Mwanasheria ni uhalisia tu.
Okay.
Ndio.
Eh.
Hivi katika walikuwa wangapi? Wako zaidi ya 300. Wa viongozi wako wangapi?
Mm.
Kwani watoto wa viongozi jamani, mimi watoto wangu pia natamani siku moja nao waje wafanye kazi kama mimi.
Nao ndio waache kutegemea.
Eh.
Mbona watoto wa walimu wakiwa walimu kaka Manyota huwasumbui?
Mm.
Lile la bandari.
Ndio.
Lile la bandari mimi nilivyoelewa na nimeona nafasi yetu sisi watu wa habari na mawasiliano katika kutoa elimu na kuwafahamisha watu.
Mm. Mm. Mm.
Actually ule sio mkataba.
Okay.
Yale ni makubaliano. Mkishaingia makubaliano ni kama mmekubaliana mahari, lakini ndoa bado.
Mm.
Ndoa inakuja baadaye, mkataba unasainiwa katika hicho kipindi cha miezi 12. Ndio sasa kutakuwa na mikataba mbalimbali, kama kuna ya uwekezaji, kama kuna nini ndio itaongezwa.
Mm. Mm.
Lakini yale yaliyoko pale ni kitu kinaitwa memorandum of understanding, ni makubaliano kwamba tunakubaliana tutashirikiana.
Mm. Of understanding. Oh. Mm. Mm.
Lakini hakuna mahali popote. Mfano nilikuwa nalisikia ile swala la miaka 100, nilihangaika sana mpaka nikasema labda miwani yangu haitoshi.
Mm. Mm. Mm.
Nikalitafuta, nimerudia mara 5.
Nimeona likitafsiriwa pia mitandaoni, baadhi ya wanasiasa wanasema kwenye mkataba ule unasema hakuna, wakishaingia makubaliano hakuna mwenye mamlaka ya kuuvunja pande A na pande B, tafsiri yake ni milele.
Msivunje.
Kwa nini ukubaliane kitu ambacho hakina manufaa kwako?
Mm. Yeah, okay.
Na mimi sidhani kama huko serikalini sisi jamani ni mananga kiasi hicho. Yani sijui, lakini
Mungy asiondoke, acha tumalizie dakika chache zile. Asiondoke, tuendelee. Ngoja.
Alafu ya zamani hiki kinawahusu nyie kabisa, kwa hiyo kikijibu utakuwa unakijibu moja kwa moja.
ndio.
Swala la leseni za hao wasafirishaji mizigo, sawa, mnazitoa nyie.
Ndio.
Kwa nini wasitoe LATRA?
Wanatoa TCRA.
Kwa nini wasitoe LATRA?
Okay, maana hilo ni swala la mawasiliano.
Ndio, yes.
Okay.
Ile ni usafirishaji kama ilivyo usafirishaji wa fedha.
Mm.
Mtu mnaona kwamba TCRA ndo amesajili makampuni ya simu.
Mm.
Lakini anayetoa leseni ile ya biashara ya mobile banking ni BOT.
Mm. Okay.
Sio TCRA.
Mm.
Na hii vifurushi na vipeto ni kazi ambayo ilikuwa inafanyika na shirika la posta.
Mm. Mm.
Kwamba ndo linasafirisha mizigo, sio
Mizigo.
Mm.
abiria. Abiria LATRA ndo anahusika.
Mm.
Lakini mizigo, vifurushi, vipeto ni kazi ya posta, ni huduma za posta, ni huduma za mawasiliano.
Mm. Mm. Ndio.
Ndio maana inabidi TCRA ndo atoe leseni.
CRA wahusike.
Sawa.
Na tatizo mtakuwa mnaona kwa nini ni mabasi, kwa sababu je, kama ukitumia posta, maana huduma nyingi zinaenda kwa posta.
Mm. Yeah, sure.
Isipokuwa katika kurahisisha zile huduma na mabasi yenyewe nayo yakapewa leseni ili yasafirishe mizigo.
Mm. Mm. Mm.
Yalikuwa anafanya bila leseni, yanaonyang'anya posta biashara. Lakini tukasema si wanasaidia, ni kazi ile ile, wachukue leseni.
Okay.
Leseni ya huduma ya kusafirisha mizigo.
Ndio.
Lakini pia hata fedha kuna wengine walikuwa wanafanya. Lakini Benki Kuu ikakataa kuwapa.
Ikakataa kuwapa.
Ndio.
Kwa sababu sio TCRA.
Mm.
Zamani wewe hujawahi, mimi nishapeleka hela sana kwenye Scandinavia. Mtoto wangu alikuwa anasoma huko Kenya.
Mm. Zikasafiri ya. Mm.
Anakwenda kule anaenda kuchukua kwenye Scandinavia. Lakini ile ni huduma ya kibenki. Je, basi ina leseni?
Mm.
Kwa hiyo hata TCRA pamoja na kwamba ndio anatoa leseni ya simu,
Yeah.
Yeah.
Mm.
lakini hana mamlaka ya kutoa leseni ya.
Ana mamlaka.
Mm.
Na hivyo hivyo LATRA ndio mwenye leseni ya usafirishaji wa abiria, lakini sio mizigo.
Mm. Mm.
Yeye ni abiria.
Sawa.
Hebu mimi nafikiri huyu tuna tatu huyu alikuwa amehamisha amenipeleka.
Kwa sababu tuna dakika kama 3, nataka nimpeleke kwenye simu kidogo.
Mimi nilitaka hapa kwenye
Mimi nilitoka kidogo.
Okay.
mchakato huu bandari na uteuzi.
Ndio.
Mm.
Huyu bwana anaweza, wote tumepita kwenye mitandao.
Ndio.
Asubuhi tu ukishaamka unaona pale mwananchi anasema bandari bado nini?
Kizungumkuti.
Kizungumkuti.
Nimemsikiliza speaker amekana kwamba bunge halijaridhia kitu chochote.
Mm.
Ulimsikiza jana alikuwa anaongea na BBC.
Na yani kimsingi hivi, kwanza nyinyi lini mmesikia kwamba mkataba unasainiwa afu unapelekwa bungeni?
Karibu. Mm.
Na mikataba sio kazi ya bunge, ila bunge makubaliano, sheria inasema kwa makubaliano yoyote ambayo yatafikiwa kati ya nchi na nchi.
Mm. Mm. Ndio.
Jamani, maana pale wanasema ni yule mfalme wa Dubai amekubaliana sijui na nani.
Mm.
Hapana, ni nchi na nchi zimeingia makubaliano kwamba zitashirikiana.
Mm.
Na wakati mwingine wala hazitakuja kushirikiana serikali.
Mm.
Intergovernment agreement.
Hiyo ni intergovernment agreement.
Okay, yeah, sure.
Tukishakubaliana ni kama familia hii inaenda kuoa kwenye familia yako.
Sijui mnasikiliza vizuri.
Tukishakubaliana,
Nasikiliza.
Aha.
Wakishakubaliana sasa kwamba mahari ni hivi, itakuwa hivi na hivi, ndio sasa watoto wanaenda kanisani, wanaweka mkataba wao.
Mm.
Ule mkataba wa ndoa kwa wengine ni milele na milele.
Mm.
Mimi ni Mkatoliki,
Ndio.
Mm.
yaani ukishajifunga pale imetoka.
Ndio imetoka hiyo.
Kwamba hakuna kwa kuvunja.
Kuna ingine inaruhusu mpaka wake wanne watano. Yes. Kwa hiyo sasa sisi tumekubaliana intergovernmental, lakini sasa unaweza kukuta kuna kampuni binafsi, maana hii issue ni ya also public private partnership.
Mm. Yes.
Serikali zimekubaliana kushirikiana, lakini sasa nani atafanya? Kwa mfano tunataka kuwekeza pale bandarini.
Mm.
Je, serikali ina hela ya labda kununua? Nafikiri mmeona bandari zingine huoni mtu kule kwenye bandari.
Mm. Yes.
Ni magari yanazunguka tu ambayo kwa remote control.
Mm. Mm.
Je, tuna huo uwezo? Kama hatuna uwezo, tunasema tunataka investor.
Mm.
Huyu investor ili aje hapa, tunataka labda local investor ambaye atakuwa na angalau 49%, yule mwekezaji awe na asilimia fulani.
Mm. Mm. Mm.
Na sheria zipi? Kwa hiyo hawa watajadiliana watakavyofanya.
Okay. Mm.
Sasa wakishaingia kwenye biashara, kwa mfano umesema leta mashine 100 pale bandarini, halafu zinakuja zinafika hapa, afu unajitoa.
Mm. Ndio.
Hiyo hasara analipa nani?
Mm.
Ndio maana kabla ya kukubaliana, kwa sababu mkishakubaliana na mkataba ukasainiwa kati ya mwanasheria mkuu akaveti akaona uko tayari na mwanasheria mkuu wao akaveti akaona uko tayari, hapo huwezi kujitoa.
Okay. Mm. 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 Mm.
Ukijitoa utakuwa umemuingiza mwingine hasara. Ndio maana ya hicho kipengele
Okay. Na kwenye hilo nimeona watu wakilalamikia muda ambao walipewa kutoa maoni. Kwamba walikuwa ni siku moja, kwamba walikuwa ni mdogo sana, watausoma saa ngapi na pengine wataupata saa ngapi huo mkataba.
kwa siku moja au mbili. Sasa hilo yule aliyetoa muda nafikiri ndio atakuwa na majibu mazuri kwa nini alifanya vile, maana siwezi kumsemea wala hajanituma.
Ndio.
Okay.
Mimi hapa nilikuwa naangalia changamoto kama msemaji wa sekta.
Okay. Okay.
Jana nimeona wenzangu wanahangaika. Msigwa jana nimemsikia anaongea mpaka saa 8 za usiku
Yeah, amezungumza ndio.
Yes.
na alikuwa na yule mkuu wa bandari.
Mm.
Yaani issue ni mimi ukiniuliza tatizo lilikuwa wapi, lazima tukubaliane.
Mm.
Mimi hapa niko tayari kutundikwa msalabani kwa sababu kuna watu walikuwa pale. Sasa ile keki inahama, hawawezi kukubali kirahisi.
Okay.
Hata wewe hapa mtu ukiambiwa kuna mtu anakuja kukaa kwenye kiti chako hivi, wewe unaenda nyumbani,
Mm. Mm.
Lazima kidogo.
unaweza ukakubali, lakini unaweza ukasema huyo jamaa anayekuja kwanza ni mlevi, mimi namjua sana, lakini hata bosi aliyomleta hapa, bosi mimi namdai hajanipa.
Mm. Mm.
Yaani lazima utatafuta tu sababu. Lakini kimsingi lile jambo kwa mimi binafsi, sisemi hapa kama msemaji wa Wizara ya Habari, nasema mimi Innocent Mungy, lile jambo ni JEMA kwa nchi.
Mm. Mm.
Hatuwezi sisi kuendeleza pale tukaweka investment kama walivyofanya wenzetu Mombasa au walivyofanya wenzetu Beira.
Mm.
Beira ndo kitega uchumi chake ni bandari, hana kitu kingine, hana mbuga za wanyama, hana nini.
Okay.
Ameleta watu pale, na huyu mtu ambaye tunampigia kelele ambaye kama kweli atakuja hata huko Uingereza yeye ndo
Mm.
Ana nchi 69 mpaka sasa hivi.
Manufaa of course ni mkubwa sana kwenye haya masuala, lakini labda kutafsiriwa kwa manufaa moja kwa moja, kwa maana kwa Watanzania kwamba
manufaa ni mpaka ule mkataba. Nimesikia watu wengine wanasema tunataka huo mkataba uwekwe wazi.
Mpaka usainiwe.
Huwezi kuweka mkataba wa kibiashara wazi. Mimi nimekubaliana na wewe, halafu kuna mtu mwingine naye nilishakubaliana naye, wewe nikakupa rahisi kuliko yule.
okay. Mm. Mm.
Lazima kutakuwa na mgogoro wa
Maelezo
Na hiki
kibiashara.
uliyoyatoa sasa hivi
kipengele cha kuto kuvunja mkataba akionekani kuwa na shida.
Yes,
Pengine kuna wakati unaweza ukafika Innocent Mungy akatokea mtu ambaye anaweza akawa na manufaa zaidi kwa Tanzania.
hakina shida.
Sasa kwa sababu hatuwezi kuvunja mkataba na yule naam.
Sasa mimi nikuulize, mimi na wewe tuwekeze kuanzisha chombo cha habari.
Ndio.
Mimi nina 20%, wewe una 80%.
Ndio.
Tuje hapa tufanye miaka 4, lakini return of investment yetu ni miaka 10.
Mm.
Na miaka 10 ndo mkataba utaisha. Lakini mimi na wewe tumefanya biashara hapa miaka 5.
Mm.
Akatokea mtu mwingine anaona ndoa yetu inaneemeka, anasema mimi nitatoa mara mbili ya yule, alafu tunavunja.
Mm. Mm.
Je, wewe uliyewekeza 80% kabla ya kurudisha hela zako itakuwaje? Utaridhika tu kwamba ni sawa?
Mm.
inakuwa ipo sawa. Hapo ulichokielezea kitu ambacho kilikuwa kina maana zaidi ni kuhusiana na intergovernment.
Majibu mnapata, lakini mimi nimetulia leo.
Sawa.
Majibu mnayapata?
Kitu ambacho umekizungumza na ndio swali kubwa la Watanzania ni intergovernment agreement.
Tuna dakika 2
Yes.
Sawa, kwa sababu wao kama walivyosema ni ina miezi 12.
tuondoke.
Let's say mkataba intergovernment agreement ikiisha ndani ya miezi 12. Kama hatujapata mwafaka tunaongeza mwingine au inakuwa vipi?
Itabidi tukae tena mezani tujadiliane.
Kwa hiyo kinachotakiwa kuelezewa kwa Watanzania ni intergovernment agreement.
Yes, kuna mpango, kwa sababu bandari yetu kwa miaka mingi tumeona haifanyi vile ambavyo tungependa ifanye.
Mhm.
Ndio.
Kwa hiyo serikali zetu mbili
Mm.
Zimeona kuna uwezekano wa kukubaliana, kushirikiana, kuiendeleza.
Ndio.
Sasa katika kipindi cha miezi 12 ndo tukae tutajadiliane zile nitty gritty. Yani kwamba itakuwaje hapa, itakuwaje. Tukisha kama miezi 12 imefika hatujakubaliana, inabidi turudi mezani.
Ndio.
Lakini katika kipindi cha miezi 12 tukikubaliana, sasa ndo mikataba ile inafuata channel inayotakiwa.
Halisi.
Okay.
Maana hapa bunge hii imeenda bungeni na wananchi wanaulizwa, je, tukubaliane na United Arab Emirates kwamba tushirikiane?
Ndio.
Ndio.
Au vipi?
Na katika mashirikiano hayo yatahusu vitu hivi. Sasa watu wanatakiwa kusema kwenye jambo hili tuwe makini wakati wa kutengeneza mkataba, sio kusema hapana tusishirikiane, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho watu wamesaini au wamekubaliana. Wamekubaliana kushirikiana, lakini zile makubaliano sasa ya kuweka mikataba bado ndio tunasubiri katika kipindi cha miezi 12.
Bado.
Inaweza kawa hata mwezi ujao tukakubaliana, lakini
Ndio.
Ndio.
tutapokubaliana lazima uangalie haki za pande zote mbili, yule anayekuja kuwekeza na wewe unayewekezewa.
Na unawekezewa.
Kwa hiyo tusijiangalie sisi tu kwamba bwana anaweza akatokea mtu hapo katikati. Ni kama usema unaenda kufunga ndoa, lakini akitokea, samahani nitumie neno, demu mwingine mzuri kuliko huyu uliye naye, basi uachane naye tu. Sasa yeye aende wapi na watoto wako?
Ende wapi? Kwa hiyo tupo kwenye uchumba sasa hivi.
Tuko kwenye uchumba.
Na sawa.
Mimi nafikiri leo tume nani
Hapo limeeleweka.
Imetosha.
tuhitimishe, tuendelee na mambo mengine.
Imetosha. Kuna kitu kimoja tu, kwa sababu ni mwana mawasiliano, upo huko serikalini.
Ndio.
Kuna wakati fulani watu walikuwa wanalalamikia, nafikiri mpaka sasa, kwamba najiunga kifurushi cha mtandao wa simu chochote, hiyo ni SMS, dakika, MBs na kadhalika, ambapo mkataba wa mimi na kile kifurushi ni masaa 24, lakini sijakitumia na kile kifurushi kinaisha, au aidha nimekitumia kidogo halafu kinaisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanatafsiri ya kwamba kile kifurushi kina thamani ya ile pesa yake, kwa nini kiishe kabla hajakitumia?
Ndio. Okay, mimi nitakuuliza swali juu ya swali.
Naam.
Unisamee kakaangu kama nitakuboa.
Nitalijibu.
Hebu tuangalie kifurushi cha decoder.
Okay.
Umenunua DStv yako, umeweka kifurushi premium 155,000.
Ndio.
Kiko pale. Alafu hujaangalia, hata unakuja na TV iko on hapo lakini hujaangalia, au umesafiri.
Nijiangalia.
Kwa hiyo unataka ukija mwezi ule mwingine bado kiendelee kuwepo tu.
Endelee kuwepo.
Kwa sababu makubaliano ni masaa 24 na kwenye yale masharti na vigezo vinasema lazima utumie katika kipindi hicho. Na usipotumia kina expire.
Ipo haja ya kutoa haya masharti kwa sababu tukilinganisha kwa vingamuzi kule hatuwezi kucount umetumia kiasi gani, lakini kwa simu na count ukitumia dakika zinakuwa counted.
Ndio. Hata ya simu. Ya kukaunti ni ile ambayo haiko kwenye vifurushi, kwa sababu vifurushi ni promotion.
Okay.
Hii ni promotion. Yaani ni kama umeambiwa ukinunua shati na suruali nakupa socks.
Okay.
Au ukinunua viatu nakupa socks. Katika kati ya leo na kesho. Masaa 24 haya ukija dukani kwangu ukinunua kiatu nakupa socks. Alafu unaenda kesho kutwa.
Okay.
Wanakuambia ile ofa imeisha. Kwa hiyo hizi za ukitaka hivi vitu visikusumbue visiishe, wewe nunua
Unlimited.
wewe ingiza hela tu afu tumia kama kawaida.
Mlishawahi kufikiria kuweka system kama ya wenzetu kama Marekani, mtu analipa mwisho wa mwezi, au Uingereza?
Ipo hata hapa ipo. Inaitwa postpaid.
Ila hiyo ni kwa wakubwa zaidi.
Lakini inaonekana kwamba iko kwa wakubwa tu. Kwa nini tusiwalenge wananchi wa chini ambao wanalalamika kila siku?
Kama anaweza, maana yani unajua kwa nini wewe uende kula Sheraton? Kwa nini unakula kwa mama ntilie? Yaani unajua lazima tujipimie kwamba mimi bwana hapa ndio uwezo wangu. Na hivi nitafanya. Mimi kwa mfano nimegundua natumia GB 50 kwa mwezi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi na 80,000 natoa tangu tarehe 1 ya mwezi. 80,000 yangu inakwenda. Natumia dakika 1200. Natoa shilingi zangu 15,000. Siweki tena kitu chochote mpaka mwisho wa mwezi. Lakini nasafiri wiki 2, wiki 3. Nikija sikutumia. Lakini ukisoma yale, maana wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa.
Na mashauri.
Sasa wewe mteja una wajibu wa kuuliza hii vigezo na masharti ni nini?
Kwa sababu shida hivi vigezo na masharti viko upande mmoja. Kwa yule anayetoa huduma, maana yake no way, kwa sababu lazima niwe na mawasiliano. Kwa hiyo najikuta nimekubaliana navyo hata kama vitaniumiza.
Yani ipo ile, unajua vifurushi nilivyosema ni promotion, ni added value. Kama hutaki vifurushi, tumia zile za kawaida ambazo yani hata kwa data hata umekaa tu hivi hivi.
Tumia salio langu yani moja kwa moja.
Kwa hiyo the fact
Mimi nafikiri tulipofikia panatosha. Dakika 40 zimeshahitimika na Mungy
Sawa.
Jamani, mimi nawashukuru sana.
ana majukumu mengine ya kuendelea.
Nashukuru sana.
Tumetumia almost saa moja na dakika kama 15 hivi.
Ndio, lakini tumezungumza mambo yenye
Lakini kwa jambo la
La
tija sana.
msingi, na hii ni nchi yetu wote jamani.
msingi sana.
Ndio.
Na nyinyi mnavyo vyombo vya habari, ndio maana anaitwa fourth estate.
Yeah.
Ndio.
Anaangalia utendaji wetu sisi na huwa tunafuata, hamna kitu mmesema sisi tukadharau.
Yeah, kabisa.
Ninawashukuru sana.
Ndio.
Sawa, sisi tunakushukuru sana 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 sana.
Asante sana.
Sawa. Haya, tunaendelea. Kamati yetu ni
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta, Kibaoni, Azania, Mbagala rangi tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.